Yo, bana mambo vipi? Karibu sana. Hili ni jumba la sinema JSP JSP that is my name. Muda na wakati kama huu hapa ndio kawaida yetu kwa ajili ya kukupa wewe burudani uweze basi kujisikia fresh kabisa na siku yako iende poa. Big shout out kwa The Clown Seafood. Bana, bila kusahau Mgela Product ndo washikaji ambao wananipa mimi nguvu ya kuendelea kuwepo kwenye jumba la sinema na kukuletea wewe ma infotainment ya kutosha kabisa kutokea hapa hapa 25 anamaanisha Bongo Tanzania. Bana, karibu sana. Hili ni jumba la sinema, muda na wakati kama huu hapa, usio bana, bila kupoteza time twende tukamcheki huyu Rick Ross bana, tajiri moja hivi ama rapper mkubwa kabisa kutoka kipande cha USA, yani Marekani inamaanishia hapa bana. Hivi karibuni amepost video yake ambayo unaitazama hapo sasa hivi kupitia jumba la sinema ikionyesha fedha ambazo anamiliki bana, kama unavyotazama vibunda vya maana, hizo zote ni dola lea bana, hizo ni dola kama unavyoziona hapo, sio 10,000 hapo, unazungumzia dola bana, madola ya kutosha kabisa ambayo yanaonekana akiamiliki huyu msanii Rick Ross. Lakini pia tunafahamu ana vitu vingi, ana private jet yake, lakini pia ana kampuni ya Belea ambayo pia anaimiliki. So namna gani ambavyo tunaona Rick Ross anazidi kuonyesha kila siku inapoitwa leo, anaonyesha utajiri wake. Kuna kipindi pia alipost video ambayo ikionyesha gari ambazo anamiliki. Gari ni unaweza ukasema ni yali ya magari ambapo yanauzwa, lakini kumbe ni gari zake, gari si chini ya 100. So mtu mmoja tunaona namna gani ambavyo ana fedha nyingi kiasi cha kwamba anamiliki gari nyingi kiasi hiko zaidi ya 100, na zote ni gari za kifahari. So Rick Ross anazidi kuonyesha kila inapoitwa leo kiasi cha pesa ambacho anamiliki pamoja na utajiri wake kwa ujumla. So hii inaonyesha ni hatua kubwa sana kwa wasanii wa Marekani, namna gani ambavyo mziki wao unawalipa. So sijajua kibongobongo sisi mziki unatulipa kiasi gani, lakini pia by the way tunapiga hatua, tuna kufuatilia jumba la sinema JSP JSP that is my name. Another time we got to meet. Check it out. Joy.